Boma sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huo ndio ulikuwa ulinzi namba moja.
Mm.
Ukuta ulikuwa umebomoka mahali, ulikuwa unatakiwa uzibwe haraka sana, kwa sababu maadui wa nje wanaweza wakautumia kupenya na wataleta madhara ndani ya mji.
Mm. Okay. Mhm. Mhm.
Sasa ukuta huo katika ulimwengu wa roho, kumbuka Ezekiel ni Agano la Kale, ilikuwa ni mji kabisa.
Mhm.
Katika ulimwengu wa roho, kanisa linapoomba katika ulimwengu wa roho kunakuwa na ukuta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunapoomba Mungu linda nchi yetu, kwa mfano, tunapoomba maanake kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaweka ukuta, na ukuta unakuwa kwenye ulimwengu wa roho ambao adui, mapepo, majini wanaotaka kuzalisha vurugu wanashindwa kupenya.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wakati wa Ayubu, shetani alitaka kuleta madhara kwa Ayubu, maana Mungu alijitamba mbele ya shetani.
Mhm. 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 Yes.
Kama umeona mtumishi wangu Ayubu, hakuna aliye kama yeye duniani, mtu mcha Mungu, mwelekevu, anaepukana na uovu.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Shetani akamwambia, kwani huyu Ayubu yuamcha Bwana bure?
Mhm.
Yuamcha Bwana bure ni kwa sababu umemzingira.
Mhm.
Sikiliza hilo, umemzingira pande zote, umemwekea ukingo.
Pande zote.
Ukingo Kiingereza wanaita hedge, Kiingereza kingine sehemu nyingine wanaita fence.
Mm. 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 Mm.
Umemwekea fence, yani katika ulimwengu wa roho unapoita amani, unapoita ulinzi katika taifa, inakuwako fence kwenye mipaka yote ya nchi, na katika ulimwengu wa roho kunakuwako fence ya kutokuzalisha, kuruhusu vurugu mahali kokote.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapa anasema katika Ezekiel 22:30 inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, maanake atakayetengeneza ukuta
Mm. Mm. Ndiyo.
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini vurugu zimetokea Tanzania? Kwa sababu hakuona mtu aliyesimama.
Ndiyo.
Wote tulikuwa tumelala, watu hawakulia, watu hawakuomba.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 31, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana. Huu ni wakati sasa wa kusimama kulitengeneza boma mahali palipobomoka katika ulimwengu wa roho ndani ya nchi yetu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali pamebomoka.
Mm.
Kanisa ni wakati wa kurudi tena katika viwango. Kanisa la kwanza kuna wakati lilikuwa limerelax.
Mm. Mm.
Unajua Yesu aliwaambiaje katika Matendo ya Mitume 1:8?
Mm. Mm.
Yesu aliwaambia
Ndiyo.
wawe mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, alafu hata mwisho wa nchi.
Mm. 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 Nchi.
Wao wakakaa pale pale Yerusalemu, wakasahau agizo la Yesu, wakawa wanakula, wanamega mkate, wanahubiria na Injili, watu wanaokoka hapo hapo, wanakaa tu hapo hapo, wanauza mali, wanakula.
Yes. Mm.
Yesu alipoona watu hawanielewi, akamuinua mtu mmoja anaitwa Sauli, piga sana Wakristo, uwa Stefano kwanza, Herode kata kichwa Yakobo.
Mm. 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 Mm.
Wote mbio walipokuwa wanatawanyika wakapeleka Injili.
Mm. Mm. Mm.
Kuna uwezekano kulala kwa Tanzania, yameruhusiwa haya, kanisa liamke, kanisa liamke.
Mm. Mm. Mm.
Usipoamka kuna wakati utakuja kulia na kusaga meno wewe na kanisa lako.
Mm. Mm.
Hapa nazungumza na mchungaji, nazungumza na askofu, nazungumza na wewe ulisema umeokoka.
Mm.
Kuna siku utalia kama vurugu zitaendelea Tanzania, kama matatizo yataendelea Tanzania, kuna siku vurugu zinaweza zikachachamaa kwenye mtaa wako na kanisa lako likatiwa kiberiti.
Mm. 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 Ukiwa umekaa nyumbani ukasikia bomu linalia, hiyo moment tu ambayo imepitia hicho kipindi cha nyuma, hizo siku kadhaa nyuma, watu walikuwa kwenye chaos, watu walikuwa hawajatulia.
Ndio. Yes. Umechanganyika.
Unafikiri pale hata kuomba unaomba?
Unaombaje?
Huwezi kuomba kwenye hali kama hiyo, labda uwe vigeta kwelikweli, yani uwe umeadvance kiroho.
Unaombaje kwenye bomu kwa viwango vya juu sana?
Wale ambao wameadvance kiroho ndo wana uwezo wa kuomba katika mazingira yoyote, wanapiga zile kazi muda wote.
Yoyote. Yes.
Lakini Wakristo wengi, average Christian wengi, ni ngumu sana kuomba, ni ngumu sana kuomba.
Huo ni ukweli usiopingika.
Average Christian ambaye tumbo tu likimshika anaanza kuwaza sasa niende si kwa mganga kienyeji au sijui nikanywe dawa gani nikachukue sijui mwarobaini gani, ambao ndo wengi, watoto wachanga ambao ndo wengi.
Huo ni ukweli. Wengi tumbo kichwa kikiuma haji kanisani.
Yale makonkodi ya Kikristo ni machache. Haya makonkodi yako wapi?
Yes.
Majitu ya imani yako wapi? Yale majitu ambayo yako tayari kufunga na kuomba yako wapi? Majitu ambayo yanaomba hayaombi juu ya mambo yao, yanaomba juu ya mambo ya wengine yako wapi?
Yes.
Msingi wa imani ya Kikristo ni msingi wa unyenyekevu.
Yes.
Msingi wa imani ya Kikristo ni msingi wa upendo.
Ndio.
Biblia inasema Yesu, Tumetoka kuzungumza hapa Pastor juu ya yale matamko ambayo yametoka.
Ndio.
Kuna matamko mengine yametoka ambayo yana chuki ndani yake.
Makali kupita kiasi cha kawaida.
Makali yana chuki, ambayo yanachochea tu moto.
Watu mpaka mtu anasema kwamba tutakatana vichwa.
Yes, serikali inabidi iangalie vitu kama hivi.
Kweli? Kwa kweli watu wa namna inabidi waangalie.
Serikali inabidi iangalie.
Huyu, yes, huyu anaitwa nani?
Tunajua serikali inatufuatilia hapa. Inabidi iangalie vitu kama hivi.
Anaitwa Bakozi nafikiri.
Maneno ni makali sana.
Huwezi kuzungumza kwamba eti tutakatana vichwa.
Maneno ni makali sana.
What is this statement? Hii statement ya namna hii kweli?
Maana wakati huu viongozi hao wanaojiita ni wa dini ndio wakati wa kuwashika watu wao na kuwarudisha kwenye imani zao, kwa sababu hamna kitu kinachoponya kama imani, haijalishi ni ya uongo au ni ya ukweli, maana imani zote huwa zinafundisha unyenyekevu fulani.
Tuko ndani ya Tanzania kweli? Ndio. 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 Sawa. Ni sahihi.
Kwa hiyo watu wataponywa kwenye imani zao.
Sawa.
Sasa sisi kwa sababu tunazungumza juu ya Kristo, tunajua dawa kubwa ni Kristo.
Ndio. Kristo. Yes.
Sisi tunajua dawa kubwa ni Kristo.
Ni Kristo.
Nataka pastor urejee pale ambapo Yesu anawaambia, najua kwamba ni jino kwa jino, lakini hebu rudia hapo.
Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 sasa. Mstari wa 38 inasema, mmesikia kwamba imenenwa jino kwa jino, jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu.
Very clear.
Amemaliza kila kitu.
Very clear. Wakati huyo anapandikiza chuki, wakati huyo anapandikiza magomvi, hakuna kushindana nao.
Chuki hakuna kushindana naye. Kwa hiyo hapa mimi niseme na Wakristo tusishindane na huyu mtu ambaye anasema atakatwa vichwa wao, atakatwa vichwa.
Na hakuna haja.
Na please
Hakuna haja.
serikali kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sina mamlaka ya kuamuru, kwa unyenyekevu mkubwa. Huyu mtu aangaliwe. Huyu mtu anapandikiza chuki. Huyu mtu anatengeneza anatengeneza taswira ya kutaka kuchukiana. Ametoa data fulani ambazo kwa kweli hapana. Kwa kweli hapana. Huyu mtu anasema very openly kwamba mkiingia sijui, sio mkiingia tutakatana vichwa. Kwa nini usishauri acheni tu kuandamana? Kwa nini usishauri hivi? Very friendly. Kwa nini utumie habari ya kukatana vichwa? Yaani hii hoja ya kukatana vichwa umeitoa wapi? Yaani kwa nini uko hapa? Sikiliza kanisa, sisi hatushindani na mtu muovu. Hatushindani na mtu ambaye na hila ziwazo zote na mazingira wa yote. Maandiko yametufundisha sisi kupenda. Sisi hatujafundishwa kugombana. Vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama.
Kabisa. Hapo kwenye upendo pa. Sisi tumejaa upendo.
Ndio.
Tuna flow upendo.
Yes.
Kwa sababu Mungu wetu ni upendo na pendo lake limezidi.
Yes. Yes.
Pendo lake limepitiliza, na ndio maana ametuambukiza sisi upendo. Na ana wivu na sisi kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Na sisi tukiutumia huo upendo, ndio maana Biblia inasema mpende adui yako na umuombee.
Ndio. Sawa kabisa.
Kawaida kwa mtu kwa kawaida adui kumwombea na kumpenda si kawaida, lakini ukiwa na upendo mwingi hayo mambo ni madogo sana.
Sawa. Ndio. Inakuwa ni rahisi.
Sasa tusisahau asili yetu. Biblia inasema japokuwa ni weusi weusi lakini ni wazuri.
Ndio.
Japokuwa tumejichafua tuna uovu na uchafu na dhambi nyingi, lakini bado tuna uzuri wetu ndani, ambao uzuri wetu ni ule ambao unaambatana na kweli ya Kristo na upendo wa Kristo na unyenyekevu chini ya mkono wa Roho Mtakatifu.
Sawa. Ni sahihi.
Roho wa Mungu akikaa ndani yako utakuwa mnyenyekevu ndugu.
Ni sawa.
Huwezi kutukana tukana, huwezi kueneza chuki, huwezi kutaka kutumia mabavu.
Yes. Huwezi kueneza chuki.
Of course serikali inaweza ikawa ina madhaifu yake, of course, ambayo tunayajua, hatutaki hata kuya mention hapa, yako mengi sana.
Kama mwananchi. Hatuna haja ya kumention chochote.
Lakini solution je, ni kuchoma miundombinu?
Hapana.
Sio solution kuchoma miundombinu, sio solution, sio solution.
Hapana. Hapana hata kidogo. Hapana.
Wewe unashika bango lako, utaeleza ujumbe wako bla bla bla, kadi mnavyoona ni sawa, lakini solution sio kuchoma miundombinu.
Yes. Sio suluhisho kabisa.
Solution sio kupigana, solution sio kutukanana.
Hamna. Hamna.
Sasa imagine leo mnamtaka kiongozi fulani, let's say rais au waziri au bla bla bla, aweze kujibu hoja zenu bla bla bla, lakini unaenda kwa matusi, unaenda kwa miemko, unaenda kwa hasira.
Mtu hawezi kukusikiliza.
Jamani.
Unajua Nyerere Rais Nyerere aliwahi kusema neno fulani. Hayati Mwalimu Nyerere alisema mtu anaweza akazungumza neno la kipumbavu, lakini akizungumza kwa lugha, wakati ule alikuwa anazungumza kipindi cha zamani, mtu akizungumza Kiingereza anaonekana ndio msomi, hata kama sio msomi. Akasema mtu anaweza akazungumza neno la kipumbavu, lakini kwa sababu amezungumza kwa lugha ya Kiingereza anaweza akaonekana mtu wa maana. Nini maana yake? Sasa mimi nalichukua hilo, nini maana yake?
Okay.
Unaweza ukawa na hoja kubwa, lakini lugha utakayotumia mbovu ikaonekana maneno yote, hoja yako yote ni utumbo mtupu yote.
Yes.
Hilo la kwanza, upande mmoja basi. Upande mwingine ni huu.
Ndio.
Viongozi wengi ambao wako kwenye madaraka ya dunia hii, sio Tanzania hii, hii ni dunia hii yote, wengi wao hawana hofu ya Mungu.
Ndio. Ndio. Yeah. Kabisa. Huo ndio ukweli.
Wengi hawana hofu ya Mungu.
Huo ndio ukweli.
Hii sio kesi ya Tanzania, ni kesi ya dunia nzima. Viongozi wengi ambao wako kwenye mamlaka wanafanya maamuzi makubwa kwa ajili ya maisha ya watu, wengi hawana hofu ya Mungu, na ndio maana baadhi ya maamuzi ambao wanayafanya ukiyaangalia vizuri unagundua, huyu mtu kweli alikuwa anawaza watu wengine, huyu mtu kweli alikuwa anafikiria watu wengine.
Ndio. Sawa.
Haraka haraka unapata majibu kwamba si kweli.
Sawa.
Sasa tatizo ni nini? Sisi watu ambao tunaamini Mungu na tunajiona tuna hofu ya Mungu, hatuko kwenye kushika nafasi za madaraka, na wakati mwingine hatutaki.
Hiyo nayo tatizo jingine. Hiyo nayo tatizo jingine.
Hiyo ni tatizo, ni kosa.
Hiyo ni tatizo jingine.
Ukiwa unaona mtu huyu anakosea, kwa nini usitafute wewe nafasi hiyo?
Tafuta nafasi.
Ilikuwa tu ni kujiposition na kutafuta hizi nafasi, kukaa kwenye sehemu za kuamua, kwa sababu wewe utaamua kwa haki, na Biblia inasema Mungu huwapa haki wote, wema na mabaya.
Sawa. Ndio.
Sasa huyu mtu, hebu turudie kwenye kesi ya Farao.
Ndio.
Mungu Farao alimpa moyo mgumu, na tuliona madhara yaliyotokea, watu kibao walikufa kwa sababu ya moyo mgumu.
Sawa. Sawa.
Sasa kama viongozi hawana hofu ya Mungu, Mungu anaweza akaruhusu mioyo migumu juu yao. Solution ni nini? Ni kumwomba Mungu ambaye amempa mtu moyo mgumu, anarudisha na kwa moyo wa nyama.
Sawa. Sawa.
Kazi ya Mungu ni kutoa moyo wa jiwe na kutia moyo wa nyama. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kiroho, haya mambo yanatibiwa kiroho.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ndiyo.
Na tulisema pale Mungu wetu ni upendo.
Yes.
Waraka wa kwanza Yohana 4:8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yes. Yes.
Okay. Sasa katika mazingira haya, kama viongozi ambao tunasema watu wa mataifa, tumewasema ni watu wa mataifa, sisi ndio wenye matatizo. Sisi tuliookoka ndio wenye matatizo, ndio ambao hatujafanya kazi yetu sawa sawa. Amen. Hatujafanya kazi yetu sawa sawa.
Ipasavyo. Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Hili ndio tatizo, hili ndio shida, hii ndio balaa tulilonalo kama kanisa.
Yes.
Kwa hiyo kwa msingi huo sasa, sisi kama kanisa, kwa mfano mimi kama mchungaji wa kanisa, tumeanza maombi sasa, na tutakuwa nayo mfululizo wiki maombi. Lakini sio hilo tu, tutakuwa na maombi ya siku 31 kwa tangu tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 mpaka tarehe 31 samahani ya mwezi wa huo 12. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya takriban siku 31. Na kwa sababu tuko tunazungumza mtandaoni, maana yake hatupasi kuyasema ni maombi ya aina gani. Kwa nini naposema maombi ya aina gani? Kuna aina fulani ya maombi Yesu ametuzuia kuyasema kwa wengine. Kuna maombi ambayo amesema hiyo yawe ni siri. Tunafahamu hayo bila shaka. Kuna baadhi ya maombi Yesu amesema ni siri. Aha. Ameyasema, kwa hiyo hatupasi kuyatangaza, hatupasi kuwaambia watu.
Yes.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo lakini tutakuwa na maombi. Wewe ambaye unataka sisi katika maombi, lakini target ya maombi namba 1 ni issue ya taifa. Ndio target namba 1.
Kuiponya nchi.
Yes, hiyo ndio target namba 1.
Yes.
Kwa hiyo tunaomba kwa mtindo gani? Huo mtindo Yesu alituzuia sasa kusema. Kuna aina fulani maombi alisema tusitangaze. Tusiseme kwamba tutakuwa kwenye hali gani, lakini unataka kuungana na sisi, utazungumza kwamba tunataka tujue tutakuwa kwenye maombi ya aina gani, tutakwambia aina hiyo ya maombi ili tuweze kwenda pamoja, hata kama uko Songea, uko nje nchi, uko Marekani, uko Tanzania, uko mikoa mingine, lakini unataka tuungane pamoja katika maombi ya namna hiyo ya siku 31, basi utasema utauliza katika namba ya WhatsApp ya 0612 775 135, 0612 775 135. Hapo tutakuwa connect muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Lakini sio hilo tu, tunataraji kuwa na maombi ya mwaka mzima kila siku, yani maombi ya siku 365 tangu tarehe 1 mwaka 2000 tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 mpaka tarehe 31 Disemba ya mwaka 2026. Tutakuwa na maombi ya mwaka mzima. Tunahitaji kutafuta uso wa Mungu. Sisi tumekataa mambo ya kulaumu kama wengine wanavyolaumu. Tumetaka sisi ni watendaji, sisi ni wabadilisha, we are the game changers.
Tukizungumzia kulaumu pasta, moja ya watu ambao wameongea maneno makali ni rafiki yetu, jamaa yetu Shebakos.
Ndio. Ndio. Nani? Nani? Amesemaje huyo?
Shebakos, kama unamkumbuka Shebakos, ni jamaa yetu kabisa, tunakuwaga naye kwenye miazara.
Ah, okay, ndio. Ah, okay, Bako zinamfahamu. Namfahamu.
Nafikiri wale watu ambao wamefuatilia live zetu za kwenye miazara, Shebakos kwanza ni shehe mzuri tu, ni mtu ambaye ni mtu mzuri kwa maana hiyo, lakini kile ambacho amekitamka sisi hatukiunga mkono, lakini hatukipingi kwa njia yake, sisi tunakipinga kwa upendo.
Tumefanya nayo midahalo. Ndio. Kwa kweli ni kitu kibaya mno. Yeah.
Shebakos, sisi tutakupa upendo na unahitaji upendo wa Kristo, na uchukue nafasi hii umhubirie Shebakos, kwa sababu Shebakos mpe injili Shebakos, asikilize injili Shebakos.
Ndio. Shida ya Bakos ni kwa sababu hajataka tu kumpokea Kristo Yesu.
Yes. Na ni mwinjilisti mzuri sana.
Ndio tatizo lake. Yes. Huyu anapaswa kuwa mwinjilisti, aje kanisani, aokoke, Bakozi aokoke. Na mimi nafikiri kuna mwalimu wake mmoja anapaswa, mwalimu wake nadhani ni mwalimu Ostadhi Shafi. Ostadhi Shafi ambaye tumekuwa naye kwenye midahalo.
Oh.
Ostadhi Shafi unatakiwa umfundishe Bakozi namna ya kuzungumza.
Ndio yule ustazi anaongea kwa utaratibu sana.
Ni mtulivu.
Very smooth.
Yes, ni mtu mtulivu. Sasa Ostadhi Shafi unatakiwa umfundishe Bakozi ajue kuongea. Azungumze. Una uwezo wa kupeleka hoja ya kwako yoyote kwa utulivu. Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Ustadhi Shafi, nahitaji uzungumze na Bakozi, sababu Bakozi inaonekana bado ni mwanafunzi katika kuzungumza. Sasa Bakozi nimpe nafasi hii, muha huyu nimpe nafasi hii kwamba anatakiwa aokoke. Muha wewe, Bakozi unatakiwa uokoke na uje kanisani. Utakapokuja kanisani, kwa sababu kwa ngazi yako huwezi kuwa mchungaji, utakuwa ni shemasi utakayekuwa unakaa mlangoni ili kupokea wageni. Kwa hiyo uweze kuokoka, uokoke. Yesu Kristo anakupenda, utabadilika. Tutanyoa ndevu hizo zote, alafu kibaraka chetu tutaweka pembeni. Utakuwa ni mtu mzuri, utakuwa kijana tofauti na hivyo ulivyo kwa sasa, kwa sababu Yesu akiingia ndani mwako anabadilisha kila kitu. So ninakukaribisha sana kwa Yesu Kristo, mfalme wa amani. Ataondoa ghadhabu zote.
Yes.
Ataondoa ghadhabu zote hizo.
Mauchungu uchungu haya na nini huwa yanatoka automatic.
Mauchungu hayo ya kusema kukatana vito, hayo yote yatakufa. Utakuwa mtu mzuri, utakuwa mwenye upendo, utakuwa mtu mwema, na tutaimba pambio pamoja.
Yes.
Sio pambio unaloimbaga msikitini, silisemi hilo. Maana msikitini pia hata nimekuwa nikizungumza, ingawaje Bakos anasema kanisani mnaimba tu. Huwa anasema kwamba na msikitini mnaimba. Azana ni wimbo ule, kwa sababu wimbo ni sauti ya mrindimo inapanda na kushuka, ni wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo azana na nadhani wanaimba mara nyingi kuliko sisi, sababu wanaimba siku.
Yeah. Yes.
Sisi wakati mwingine Jumatatu hatuna ibada, Jumanne hatuna ibada, tuna ibada Jumatano tunaimba mara moja.
Yes. Yes.
Tunaimba mara moja Jumatano, Alhamisi hatuna ibada, Ijumaa tunaimba mara moja, Jumamosi hatuna ibada, Jumapili tunaimba mara moja. Sasa ukipiga mahesabu kwa wiki sisi tunaimba mara tatu, ila wenzetu kwa wiki kwa siku wanaimba mara tano. Kwa tano mara saba, maana wanaimba mara 35 kwa siku. Yaani wametuzidi kwa namna ya kutisha. Kwa hiyo yale mazoezi ulikuwa unafanyia mazoezi ya kuimba kule msikitini, sasa utakuwa umefuzu, utakuja huku tutakufundisha kuimba nyimbo za utukufu ambazo zitakufanya ujae Roho Mtakatifu, unene kwa lugha.
Ukimwambia kuhusu kunena kwa lugha atakubishia sana Shebako.
Hataki kwa sababu
Na hivi karibuni Mungu akijali tutatafuta tena mdahalo. Tukutane na mashehe wetu hawa Shebakozi, mzee wetu Mazinge.
Sasa Bakozi shida yake kwamba yeye ndugu jini ndio shida.
Shekedi atajibu hiyo hoja yako. Hebu tuachane na hiyo.
Atajibu najua. Ya shida yake ndugu zake majini. Sasa mimi nataka ndugu yake au rafiki yake awe Roho Mtakatifu.
Atajibu hiyo hoja, atajibu hiyo hoja Shebakozi. Kwa nini tumemzungumzia?
Ya, kwa hiyo
Ni moja ya watu, kwanza ni mtu ambaye amejaa amani.
ni kwa sababu tunafahamiana,
Mimi nimeshangaa kusikia yale maneno.
anaongea hivyo.
Yeah, ni mtu aliyejaa amani.
Huwezi vile, kwanza hizo paniki paniki zake na uhalisia wake ni tofauti.
Ya, tumeshangaa kweli.
Ni tofauti. Kwa hiyo tumeshangazika kuona Shebakozi akisema hayo, pengine alishikwa na jazba.
Ya. Eh.